Mzee wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Fika Ubungo Kibangu kwa Mzee wa upako Antony Lusekelo upate kufunguliwa, uponywe na ushuhudie ulimwengu wa matendo makuu ya Mungu. Huduma hii ya maombi na maombezi ya Tutashinda inapatikana Ubungo Kibangu, kanisani kwa Mzee wa Upako, kila siku ya Ijumaa saa 9 kamili alasiri na Jumapili saa 1 kamili asubuhi. Nyote mnakaribishwa.
Ninayo furaha, ninayo amani inayopita amani, kwa sababu ya mema na mazuri ambao Mtakatifu wa mbinguni amekuwa akitenda miongoni mwetu siku hadi siku. Kijana mmoja, wimbo huu Hela Zinakuja, alikuwa anafanya kazi mambo ya ndani, alikuwa inspector wa jeshi la polisi. Aliamini kabisa hela zinakuja. Kwa hiyo akawa akifanya kazi pale, alikuwa upande wa Interpol. Wenzake wanamwambia, wewe huyu mzee upako anawaharibu akili. Wewe unasema hela zinakuja kati yeye anaimba tu hela zinakuja. Baada ya miezi mitatu baada ya kukiri, ile kitu ikaumbika. Ikatakiwa askari katika idara yao, askari mmoja tu atoke kwenda Darfur kulinda amani. Miongoni mwa waliokwenda alikuwa katika hao mmoja huyo alikuwa ni yeye. Na alikuwa na hela. Maana mimi binafsi kila mwezi alikuwa ananitumia dola 1300, ni kama milioni 2 na kitu. Nimempelekea, amejenga nyumba huko Mbweni, kanunua gari. Na sababu alikuwa na akili hivyo, mpaka leo mambo yake yako bomba. Maandalio ni mwanadamu, lakini majibu kutoka kwa Mungu. Enyi wenye sifa ambao mmesema hela ya Magufuli inakuja, kama uko hapo una sifa, sifa unazo katika ajira 400 ambazo TRA wametangaza, wewe piga ua, utakuwa miongoni mwao. Ninaamini katika watu ambao TRA watawaajiri, baadhi yao watatoka hapa hapa na shuhuda nitasikia hapa hapa. Hiyo ndio tafsiri ya hela zina ajira 400 za TRA, wewe utakuwa miongoni kama una sifa. Na zile ajira ambazo wametangaza jeshini sio 3000, kama sifa unazo, usubutu ni Mungu. Sema imani. Jamaa mmoja ameniaga jana, sio mmoja, kama wanne. Yaani Mungu mwema kweli kweli. Huyu nimeandika maana anaduka mmoja Mwenge, lingine Kariakoo. Anasema, baba shikamoo, nasafiri kwenda China, naomba uzidi kuniombea. Nikamwambia ubarikiwe. Akasema asante dadi.
Huyu jamaa alikuja, alikuwa anasali hapa, hata akiba ya 100 hana. Anasema mchungaji, shikamoo, kijana wako nakuaga. Ndio naruka, ndio napanda ndege, nasubiri ndege. Nasafiri kwenda Spain mpaka Marekani. Tunashukuru sana kwa maombi yako, maana yanatupandisha viwango kila siku. Kajipiga na picha, yuko ndani ya ndege. Nikamwambia amina, Mungu akutangulie. Akasema asante mzee wa upako, supercharge. Hiyo ni jana. Hiyo ni jana. Bwana mdogo mwingine jina lake niliandika ili nimkumbuke, nilimwandika kama kijana wa Kawe, maana anaduka Kawe na anaduka Kariakoo. Hajui Kiswahili, hajui Kiingereza wala Kichina. Hii ni safari ya 10 sasa nakwenda China. Sasa mzee, ndio nakuaga na kwenda China kufunga mzigo. Haya ni mambo ya jana, sio mwezi uliopita, jana. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Naamini atakayeniaga kesho nani ajuae, wewe ndio utakuwa ni wewe katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama sio kwa maana ya kesho, lakini kesho nani ajuae? Maana upepo huu wa kisulisuli hautamwacha salama mkuu wa giza. Unapokuwa ndani ya himaya hii, mambo ya kuwa vile ulivyokuwa futa. Ni mara chache sana, tena inahesabika, mimi kwenda makaburini kuzika watu wangu. Sio kwamba wanakufa afu siendi, yani hawafagi mapema. Ni mara chache kweli kweli. Watu wote wanaoishi katika uvuli huu ni mara chache sana, inahesabika kuwasikia mchungaji, niko Muhimbili nimelazwa. Ni mara chache sana. Pengine yuko Muhimbili anajifungua labda. Maandiko yanasema hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka kwa mara ya mwisho niliugua ugonjwa mkubwa sana 96 nikiwa hapa hapa. Nikashangaa usiku natetemeka, homa kali, nikikohoa kikohozi hakiishi, nikaenda kupima. Nilipima Amana. Wakasema mheshimiwa, na nilibaki kilo 50. Sasa kilo 50 si nimekuwa kama niliisha kweli kweli. Kwa sababu mheshimiwa, kinachokutatiza wewe una TB. Kwa hiyo nitakiwa uanze kutibiwa. Wakanipangia kliniki yangu ikawa hapo chuo kikuu. Tunachukua dawa hapo. Nikisoma Biblia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29, Mungu anasema nikiwakataa nitawapiga kwa kifua kikuu. Nika sasa Mungu, mimi nimekosa nini hata unanilani kwa kifua kikuu? Lakini nikawa mpole, nikaanza tiba. Bahati nzuri kamwili kangu kakuwa kazuri, kanasikia dawa. Baada ya wiki 3 afya yangu ikarudi sana tu, maana ilikuwa tiba ile miezi 6.
Ila nilikuwa ninakula sana. Ilikuwa lazima asubuhi nile ugali kwa maharage, sio chai, ugali kwa maharage. Wanasema zile dawa za TB, wale wadudu wa TB wale, ili aweze kuungua unahitaji kuwa na tani 7 ya kuni, sababu ana tabia kubadilisha ile ngozi lake. Moto ukipanda juu si centigrade ngapi pale, anatoa lile gamba la juu. Kwa hiyo ndio utajua nguvu wa zile dawa, zina nguvu sana. Baada ya kupata afya kidogo, sio nilifanyaje mambo ya injili, sio nilikwenda Mombasa Tanzania au Nairobi sijui, nikasahau kwenda kutibiwa kule kuchukua dawa. Ikabidi niende Mwananyamala pale, daktari mmoja anaitwa Msangi, nikampa kile, nilikuwa na kacheti kangu hapo. Akasema wewe kapime tena. Nadhani ndani ya daktari naye usiwa na wivu, kule kupona kuwa na afya nzuri, si leo ilimuuma, si nataka niende hivi hivi, toka wewe toka. Nikaenda kupima tena Amana pale. Pia nikazembea tena. Nimepima leo nikakaa tena wiki 3 sijapika majibu na Mwananyamala. Akanona tena. Akasema umepima hii wiki ya 3 afu ndio unakuja. Toka, toka ofisini kwangu, toka, toka. Nakufa utakufa tu. Nikasema moyoni, simba ikilala haiwagi nyani. Nakwambia kweli katika jina Yesu, nirudi nyuma hatua 3, 1 2 3 kabla sijatoka kwenye mlango wake, afu nikabadilika. Nikamwambia sikiliza, kufa sifi, na kwenye kachumba kako haka sintarudi kamwe. Baada ya miaka 10 tukutana naye pale wanasema City Garden. Nilikuwa nakula chakula na anakula chakula. Nikamkumbuka. Mtenda husahau, mtendewa sahau. Nikamkumbuka. Nikamwambia si Daktari Msangi? Akasema ndio. Sasa unanikumbuka? Akasema a. Akamwambia ndio ulimwambia nitakufa. Ile jamaa akacheka. Unajua wewe kilichokusaidia ulikuwa na kinga nyingi mwilini. Nikamwambia toka hapa, si kinga mwilini wapi? Alikuwa ni Yesu wa Galilaya. Mkuu wa kitengo cha TB wilaya ya Kinondoni, mama mmoja alikuwa mwema sana, alikuwa anakuja kusalisali hapa. Alikuwa naye mama Msangi hivyo, kaja akanifuata, akasema mchungaji nakuomba sana. TB ni ugonjwa mbaya mno. Endelea na dozi. Nikamwambia mama Msangi asante kwa upendo. Lakini dozi ya TB sintarudi tena. Sasa maneno yana nguvu. Ukisema lile pepo la ugonjwa lina charge. Kwa sasa nirudie tena kwa usalama wangu. Mwananyamala sirudi na kufa sifi katika jina la Yesu. Kwa hiyo nakuomba sana mtu wa Mungu, maungamo haya usiyapuuze, kwamba Mungu wetu anameremeta, hela zinakuja, kufilisika kwetu ni mwiko na umaskini na upa hapana kubwa sana. Biblia yangu inasema hiki ni kitabu cha Isaya nabii ambacho Bwana alimpa ufunuo wakati Hezekia ni mfalme wa Yuda, aseme juu ya Israeli. Mkristo unajihatarisha sana unapoishi kinyume na dhamira yako. Amani ya moyo iwe ndiyo maamuzi yako. Hata kama mambo yaendi, lakini moyoni una amani, hiyo amani ndiyo dira yako.
Haya ndiyo mambo ambayo Bwana anawaambia watu wake aliowachagua, Masia wake ambaye amewashika kwa mkono wake ili kuyatiisha mataifa. Kwa kuwa Mungu amekushika, mataifa kuwatawala itakuwa ni lazima. Misimamo ya watawala, ya wafalme mbele yako itayeyuka. Hata watawala wafalme wakiwa na misimamo, lakini mbele yako misimamo yao itakuwa unga. Nilisoma Isaya 41, nikasoma Isaya 54, leo ninasoma Isaya 45. Mwendelezo, tunaendelea kurejea ahadi za Bwana Mungu wetu. Tunaendelea kuizungumzia kesho yetu ambayo Mungu ameitengeneza. Naomba nisikilize kwa makini sana. Tangu nimezaliwa mimi Antony Lusekelo, hakuna kitu naogopa kama kusema uongo, kudanganya mtu. Na wala sina kumbukumbu kama kuna siku kuna mtu nimewahi kumdanganya. Sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu. Sijawahi kupanga njama ya kuyaandaa maisha ya mtu. Sijawahi. Na mtu yoyote. Sijawahi kufanya kikao na mtu yoyote tukapanga njama ya kumwandaa mtu. Mtu kumzunguka hila, mtu kumuonea wivu au kumfanya mateka wa mawazo yangu, sijawahi. Wakati mmoja mama yangu mzazi alikuwa anamwambia mtu mmoja, anamwambia mtu mmoja mbele yangu akiwa hapa Dar es Salaam, akaambia sikiliza, akasema lugha ya kwao Kinyakyusa, jina la huyu jamaa ninalihifadhi. Akaambia Mbirikisia Mbelile une mwana kwa mafumo. Sasa mimi Kinyakyusa sijui sawa sawa, jui mtu wa Iringa. Anasema une mwana kwa mafumo ndikujo mama utunguru usiku. Yaani mama yangu yeye alikuwa alitoka katika familia ya wasaidizi wa machifu. Babu yangu mimi Mbenyange alikuwa msaidizi wa machifu. Yaani chifu akiwa ananawa wale mafumo. Sasa miongoni mwa maadili yao ni kutokuwadanganya watu wanaowaongoza, ni mwiko. Sasa kwa mama ni huyu Mnyakyusa anajua ni fumo. Une, yani mimi kwa mama na damu ya kuwasaidia machifu. Lakini kule kwetu kwa babangu sasa mimi sio tu, kwa mimi na damu zote. Kwa baba mimi ni chifu, na sio chifu wa ukoo, chifu kabisa. Jana naongea na dadangu moja jana naongea naye, naambia bwana mimi ni chifu. Anasema yeye ni mlokole wa Kimorovian. Anasema sababu chifu ni uchawi, achana kabisa. Nikamwambia wewe kwani Daudi Kinyakyusa Daudi anaitwa Davidi. Sasa Davidi kama nafiaje? Daudi sio chifu, Daudi sio chifu. Akasema kweli Biblia unaijua wewe. Nikasema Daudi alikuwa chifu. Kazi ya chifu ni kufuza magonjwa kwa watu wake. Kazi ya chifu ni kuharibu uchawi. Yaani chifu haruhusu wachawi watese watu wake. Kazi ya chifu ni kuleta mvua kwa watu wake. Ni kuhakikisha kupe na chawa hazika miongoni mwao, viroboto havitembei katika mifugo ya watu wake. Ndio kazi ya chifu. Chifu anaunganisha watu wake hivi. Chifu anaona vita vikiwa mbali, vita anaona, na anakaa juu ya mlima akisema wale maadui wote kule mkenda kuwapiga mnashinda. Ndio kazi ya chifu.
Mimi hata uniambiaje uchifu si uwachi. Uchifu si uwachi, hata uniambie nini? Kwamba uchifu si uwachi, uchifu ni Yesu. Yesu mwenyewe ni chifu. Si mfalme wa Yuda. Wazungu ndio wahuni. Kwetu ufalme wakaua, kwao wakauacha. Mpaka leo kuna Malkia Elizabeth mpaka leo. Akizaliwa mtoto pale wa Charles akiwa hata ana wiki mbili, Uingereza nzima mpaka Scotland kule wanasimama dakika moja kupongeza mfalme amezaliwa. Kwao uchifu wameuacha. Huko asema machifu wa Kiafrika wote ni wachawi. Pumbavu zenu, wajinga ndio waliwao. Mimi mpaka mke wangu anasema mambo ya uchifu wao. Huo uchifu si uchawi. Sema mahali chifu anakaa mchawi hakai hata siku moja. Hata siku moja. Akitokea chifu mchawi anakimbia. Biblia ukisoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 4, anasema aliwaona watu wanne, mmoja ana sura kama simba, mmoja kama ng'ombe. Kule kwenye mifugo ya ng'ombe kule kwenye ng'ombe kule kuna ng'ombe moja si nyewe mnamhitaji, lile dume kubwa lile. Wale wanakuwa na madini fulani ndani ambao wenzake hawana. Likisema oh, ng'ombe wote, likiinuka hivi kichwa juu, basi mjue hey, ndio. Hata wale kondoo wale, anakopa kondoo moja tu, radi ikipiga anarudi nyuma hivi, tafikia anaiona. Ndio. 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 Lile ng'ombe lile likiunguruma lile pale, hata mchungaji mwenyewe, kama nyinyi ni wachungaji, acha Wasukuma ndio mnajua sana Wasukuma. Unasema kwa nini jamaa ameunguruma huyu, kuna nini? Ndio. Biblia akasoma kitabu cha Ufunuo, wale wazee wenye sura nne kama simba, sio kama ngani, kama nani, kawasome wale. Wale ndio machifu sasa wale. Sasa ukichukua uchifu na upako, unajua upako nini? Upako sio kuambia tu watu. Upako ni uwezo. Upako ni uwezo hata wa kusema na watu wakakusikiliza. Upako ni uwezo wa kusema na kugusa mioyo ya watu. Kama una upako utakuwa unasema watu hawakuelewi, maana una upako. Lakini ukiwa na upako ukisema watu wanaguswa. Hata kuimba tu. Kama unaimba kama una upako unaimba watu wanalala, maana una upako. Ukiwa na upako hata ukiimba tu, si hata wimbo wote ule ukiwa na upako. Ndio. Kwenye kuimba unahitaji upako, kwenye kuhubiri unahitaji upako, kwenye kufundisha unahitaji upako. Kama una upako kufundisha, maneno yake yanakuwa hayajakolea munyu, hayana mafuta. Kwa hiyo watu hawaelewi, hawabarikiwi, roho zao hazishibi. Watu wafikiri upako ni magari, upako si ni kuombea. Upako hata kusema. Kama Billy Graham alikuwa haombei watu. Anaamini katika uponyaji, lakini alikuwa hashughuliki na huduma ya kuombea watu. Mzee Billy Graham, yeye alikuwa anahubiri tu maisha yake yote mpaka amezeeka sasa miaka 99, 100 sasa hivi. Lakini alikuwa akisema watu zaidi ya milioni 2 wanakusanyika kumsikiliza kwa sababu ana upako. Anointing. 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 Sisi naambia watu sasa, nyinyi muhimu zenu Kiingereza nilipigwa marufuku nisiongee. Mungu alijua nikiongea Kiingereza sitakaa Afrika. Wazungu watanichukua haraka sana. Wazungu waachage watu wenye akili Afrika, wangenichukua haraka kabisa kabisa. Walikuwa wakija hapa na waangalia tu. Walikuwa kama katuni. Wanasema uzoe tafsiri. Lakini kitendo cha kuangalia tu waliniachia $9,000. Ya Dr. Smith, $9,000. Si walikuja hapa, walisali hapa mpaka picha nazo. Sisemi, lakini nawaangalia tu. Ile kuangalia basi wazungu wanafurahi kweli kweli. Wanafurahi sana. Hata wale ambao wanajua kimombo wale hawakupewa hela. Nikapewa mimi ambaye kimombo sijui.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbele yako wafalme watakuwa unga. Misimamo yao we haitakuhusu wala itaasiri maisha yao, misimamo yao wafalme. Tunapoongea wafalme tuna maana wakuu wa nchi. Unaweza kuwa mkuu wa nchi lakini ufalme ndani yako haupo. Ndio. Tulikuwa na mkuu wa nchi anaitwa Idi Amin Dada. Ufalme alikuwa hana japo ni mkuu wa nchi. Maana mfalme hawezi kuua watu wako. Unalinda watu wako. Na milango mingi iliyofungwa itafunguliwa bila kujali ni milango aina gani, ya chuma au shaba au miti, lakini itakwenda kufunguliwa. Mbele yetu Mungu atatutangulia. Mbele yetu Bwana atakuwepo. Tukipanga safari ya kwenda Mwanza, Shinyanga, Tabora au Marekani au China au India au kokote kule, tambua malaika wakali wanaokulinda wameingia kabla yako kuandaa mazingira ya usalama wako. Watu wote wenye nguvu, wenye heshima duniani wakiamua kwenda mahala, jua kuna watu walitangulia mwezi mmoja kabla. Mazingira kuyasoma, ndivyo itakuwa kwangu na kwako. Wakati ninawaza kwenda Iringa kupumzika, tayari malaika wametangulia kuandaa mazingira, mahali nitakapolala, nitakapokula, ndio na barabara hiyo nani ataruhusiwa kupita. Watu wabaya, ile njia ambayo nitapita hawatapita mpaka nimeondoka Iringa au Mbeya au Mwanza, na kadhalika na kadhalika na kadhalika, katika jina la Yesu aliye hai. Na hiyo ndio ujue, huo ndio urithi watu ambao wanakanyaga ardhi hii. Na hata kama watesi wetu watasubutu kufunga hiyo milango, wakifunga mlango mmoja, wa pili utafunguliwa. Naomba, ninasihi, ile hali ya kutetemeka, ile hali ya kuogopa, na kuomba sana, achana nayo. Na kuomba sana, unamnyima Mungu nafasi ya kutekeleza upendo wako juu ya maisha yako. Kumbuka nilisema mwezi mmoja sasa unakwenda kwa Mungu. Ameniambia nikwambia nakupenda sana, na nimeanza kuchambua Mungu hutendaga nini kwa watu ambao anawapenda sana. Ndio maana nilianza kusema kitabu cha Isaya 41, Isaya 44, leo Isaya 54, leo Isaya 45. Naendelea kukusimulia na kuambia ahadi za Mungu. Acha kuwa na mawazo maduni ya kuzima moto, ile zima moto. Hakuna. Jenga mfumo. Injili ni mfumo. Maombi ni mfumo wa maisha. Sio jambo la leo tu. Kwa kuwa sijazaa basi nende kwenye maombi. Haiko hivyo. Tunajenga mfumo na misingi imara ambao utaishi sisi na watoto na watoto wetu. Ndio. Uko mbele yetu Mungu anakwenda kufanya nini? Anakwenda kufanya kusawazisha mahali palipoharibika. Anakwenda kuvunja kila kipingamizi na kila milango iliyofungwa, bila kujali ni ya chuma au ni ya shaba. Hiyo mnyororo iwe ya chuma au ya shaba, Mungu anakwenda kuvunja huko mbele yetu. Lakini hata ishi hapo, atakwenda kutupa hazina za gizani. Hazina za gizani, mambo ambayo Wachina, Waarabu, Wahindi, Wasukuma, Wanyamwezi hawajagundua, wewe utakwenda kuyagundua. Utakuwa miongoni mwa watu wagunduzi, wavumbuzi. Wenzako hawajavumbua, Wenzako hawaoni fursa, sijui mnasemaga, wewe utaziona mapema. Wenyewe wakiziona, wewe siku nyingi uko mbali kuliko wao. Hazina ambazo zimefichwa, hazina za sirini jamani, za sirini ambazo hakuna anayejua. Ndio maana moyo wangu umejaa amani, moyo wangu umejaa furaha sana. Kila wakati ninapomtafakari Jehova, sihisi kukata tamaa, sihisi kuyumba. Ahadi hii inanipa ujasiri wa kuamka asubuhi saa 11 na kupiga magoti na kumkumbusha Mungu, Baba, ninaomba leo nipe hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sana kila uliyefika hapa, hebu naomba shika kichwa chako. Oh, Bwana akifinyange upya. Bwana akipe ubunifu kichwa hicho. Bwana akipe kugundua mambo ya sirini kichwa hicho. Hicho kichwa kifunguke. Ufahamu wako ufunguke. Uwe na mipaka isiyo na mwisho. Sawa sawa na ahadi za Mungu Baba katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa kuwa haya mambo ni makubwa, mambo haya ni makubwa, akili haikubali sana. Ndio maana Mungu anasema nitatenda haya lengo langu upate kujua. Natenda haya lengo langu upate kujua. Lengo lake upate kujua ya kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, na mimi nimekuita kwa jina lako. Nimekuita kwa jina lako. Na ujue, naam, mimi ni Mungu wa taifa takatifu la Israeli. Sijaitwa kwa jina si la mtume gani, umeitwa kwa jina lako, kwa jina lako hilo hilo. Nakumbuka mimi wakati Mungu ananitokea, kumbe jina langu hata mbinguni liko. Ndio maana naimbaga hapa, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Nikamuona Yahweh, nikamuona Baba, aliniita kwa jina, aliniita kwa jina, aliniita kwa jina, asubuhi maombi, aliniita kwa jina, aliniita kwa jina, aliniita kwa jina, asubuhi maombi, aliniita kwa jina, aliniita kwa jina, aliniita kwa jina, asubuhi maombi. Oh, ndio maana naogopa, namwogopa Yahweh, ndio maana naogopa, namwogopa Yahweh, nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo, nimalize wito, nachochumilia ya mbele, nachochumilia ya mbele.
Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Seru seru.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Weka mkono namna hii kama unapokea. Naomba kwa jina la Yesu aliye hai, upokee hazina za gizani. Sema amen. Tena zijae, zifurike na hata kushindiliwa hazina za gizani katika jina, kwa jina la Yesu nayemtumikia. Maisha yako na yabadilike. Shangilie Bwana kwa makofi katika jina la Yesu. Hazina za gizani zikupe kusomesha watoto, kujenga nyumba, kuendesha magari, kubadilisha system yako ya muziki nyumbani, TV yako, kuwa na viwanja mahali na mahala. Na achilia hazina za gizani zije kwako, na Bwana kutaja kwa majina yako mwenyewe. Kwa Yesu aliyemtumikia sema amen. Nimalize kumpa Bwana utukufu na sifa. Wewe ni mtumishi wangu, ni chombo changu. Nataka nikutumie uwe sababu ya watu kuona ukuu wangu. Wewe uliyekaa kwenye ibada hii asubuhi ya leo, wewe Mungu anataka kutumie wewe kwa sababu ya watu kujua ukuu wake, uwezo wake, mamlaka yake, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Wewe, narudia kusema wewe utakuwa sababu ya watu wengi kumrudia Mungu, wengi kuacha kwenda kwa waganga, kuishi maisha ya ushirikina. Wewe sema na mimi, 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 yani wewe, wewe pokea katika jina la Yesu aliye hai. Nafahamu haya ninayosema hapa yanaingia kwenye mishipa, kwenye damu. Nafahamu hata nywele zako Roho Mtakatifu anasisimua kwa sauti hii ya Roho Mtakatifu, maana watoto wanakwenda kuzaliwa na Afrika inakwenda kubarikiwa, Tanzania inakwenda kubarikiwa, Mwanza itabarikiwa, Shinyanga itabarikiwa, kilimo cha korosho Mtwara na Lindi kitabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, bila kujali nani analima, Muislamu au Mkristo.
Bora analima, Lindi itabarikiwa, Mtwara itabarikiwa. Roho za uharibifu hazitabaki salama. Kila mahali kwenye uharibifu natangaza mwisho wa uharibifu. Kila mahala, kila pembe. Nimekuchagua wewe ni wangu. Nimekuchagua wewe ni wangu. Na ndakupa jina lenye sifa. Majina mengine yana aibu. Mwanamke asiyezaa ni majina ya aibu. Omba omba wa chumvi nyumba jirani ni majina ya aibu. Lakini kuanzia leo unapoenda kanyaga ardhi hii, amini na mimi, unakwenda kupata jina lenye sifa katikati ya ukoo wako, kabila lako, taifa lako. Mimi nasema hilo jina la sifa nalichukua kwa mikono yote. Jina la sifa nalichukua kwa mikono yote. Na wewe pia chukua jina la sifa. Chukua jina lenye sifa. Chukua jina lenye sifa. Chukua jina lenye sifa. Chukua jina lenye sifa. Mwakani. Mwakani. Maana leo sasa mnafinyangwa, mnaambiwa habari za kesho. Na Mungu anasema hapo, anasema japo hamnijui, lakini hayo ni maamuzi yangu. Najua hamnijui, lakini nimeamua kwa kuwa nyinyi ni wateule. Mimi ni Bwana Mungu mwenye uwezo, na zaidi yangu hakuna Mungu mwingine. Kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye uwezo na hakuna Mungu mwingine, hakuna yoyote atakayezuia utekelezaji wa mambo haya. Kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye uwezo, hakuna yoyote atakayezuia utekelezaji wa haya. Maana duniani hakuna Mungu mwingine. Nitakuvika mshipi wa dhahabu japo unifahamu. Utavaa mshipi wa dhahabu japo unifahamu. Lengo langu, nataka mawio ya dunia yajue mimi ndiye Mungu nainua wanyonge toka jalalani na kuwaweka na wafalme. Mimi ndiye Mungu nayesema mifupa pata nyama na pata nyama. Mimi ndiye Mungu niliyekaa kaburini siku tatu nikafufuka. Mawio ya dunia yajue, kule kwetu Iringa, kule Isimani wajue, na kadhalika na kadhalika. Magharibi yote, mashariki yote, hakuna bwana mwingine. Mimi ndio narudisha wafalme kwa mavumbi ya nchi. Hapana mwingine kuliko mimi. Hapana mwingine. Hakuna yoyote Anasema katika Isaya, Bwana wa majeshi, atakayezuia mkono wangu usitekeleze niliyokusudia. Kamuulizeni Farao, kamuulizeni Herode, kamuulizeni Nebukadneza na Senakeribu, mkawaulize, nani aliyepingana mkono wangu? Nikiamua kutekeleza niliyokusudia, nitatenda haya ili mjue kwa mimi ndio Mungu wa dunia nzima. Anasema katika Isaya, kwa nini mwanadamu anayekufa ukamwogopa, ukapata hofu na watu wanaokufa, hata mimi kanisahau? Kwa nini? Nani atakunja mkono wangu nisitekeleze haya ambayo naahidi mbele ya watu wangu? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo atakayezuia mkono wa Mungu usitekeleze haya anayoyasema? Ni nani? Ni kampuni gani? Mamlaka hipi? Mtu wa rangi gani? Shetani gani? Uchawi upi utakaozuia nguvu ya mkono huu wa chuma asiopewa mwanadamu? Mwende mrudi mkatafakari maneno ya Farao aliyojigamba kwa ajili ya uganga na uchawi wake. Niliposema alisema, niliposema alisema, akanipuuza, akitumeni miungu yake. Lakini baada ya miezi mitatu baraza lake la mawaziri lote walifitinika, na waganga wakamwambia Farao, uwezo alionao Musa tumeshinda nao sana kwa uchawi wetu, lakini hiki ni chanda cha Bwana, ni chanda cha Bwana, ni chanda cha Bwana, ni chanda cha Bwana, ni chanda cha Bwana. Na upokee na ubadilike, uende kiwango kingine, uwe na maisha mengine, uwe na kampuni nyingine, uwe na biashara nyingine na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, hata mamlaka na ufahamu mwingine. Na manabii nabii wa uongo hawa, hata wakitumia ila ganza kudanganya, naamini hautakamatika. Sintamtendea haki Bwana wa majeshi. Alipojitapa, wanasema Wakongo, tunamtapa Yawe. Yaani wanamsifu Mungu, wanamtapa Yawe. Wanamtaja tangu mwanzo wa muziki mpaka mwisho wa muziki. Anasema Bwana wa majeshi, Isaya 45 mstari wa 7, mimi ninaumba nuru. Mimi ni muumbaji. Mimi ni muumbaji na uwezo wa kubadilisha giza kuwa nuru. Mimi nafanya suruhu na huruku ubaya. Mimi ni Bwana, tena Bwana wa majeshi, ambayo haya ninayatenda. Ondokeni enyi mbingu, tokeni juu ya mawingu, na tangu leo anzeni kumwaga haki na kutoa wokovu kwa watu wangu. Na kila atakayeshindana na maneno haya, ole wake, Anayeshindana na muumba wake, ole wake. Ole wake. Anayeshindana na tumbo la mama lililomzaa, ole wake. Kwangu maisha yenu ni kama udongo, naweza kuwafinyanga upya. Mimi ni Bwana mtakatifu na muumbaji. Nasema hivi, niulizeni mambo yatakayokuja. Niulizeni habari ya kesho yenu. Kesho yenu ndio hii, nasema mzee wa upako hapa. Binadamu wote mnawaona chini ya jua ni kazi ya mikono yangu. Binadamu wote unaona chini ya jua na fahari yao, kama wanamuziki haya, kama waigizaji wa Hollywood kule sawa, mnaowaona kina Schwarzenegger, kina Hitler, kina Yasin wa Urusi, kina Reagan wa Marekani, kina John Kennedy, kina Nkrumah wa Afrika, ni kazi ya mikono yangu. Ni kazi ya mikono yangu. Kina Ford wagunduzi wa magari wanaopeleka satellite angani, wanakwenda mwezini. Bwana anasema hao wote ni kazi ya mikono yake. Ongeza makofi mengi kwa Bwana. Mitume na manabii na makuhani na wafalme ni kazi ya mikono yake. Maafisa wa benki, CRDB, Exim Bank, ndio wakurugenzi wakuu wa mabenki ya World Bank, ni kazi ya mikono yake. Jeshi lote hili, Isaya 45, Bwana anasema ni kazi ya mikono yake. Haleluya. Kwa hiyo nina haki asubuhi mapema ninapoamka nikamwambia Bwana, ninakwenda kukutana na kazi ya mikono yako. Nina kesi ya kusingiziwa mahakamani. Jaji James Yohana ndio ana faili yangu. Ni jaji sawa, ana masters ya sheria, lakini ni kazi ya mikono yako. Ni kazi ya mikono yako. Na imani ya kuamini ahadi za Mungu inatengenezaga uwezo, nguvu, nguvu, tena nguvu ya asili. Nyewe mnaitaga supernatural power, inatengenezwa hapo. Ndio, ndio. Haya, utashangaa unaingia kwenye mahakama hiyo, kwa mfano tu, badala wewe kutetemeka, jaji anatetemeka. Nini? Manuizo yako ya asubuhi kupitia Isaya 55, huyu ni kazi ya mikono yako. Wewe ni Mungu umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, Hakuna usiloweza. Haleluya. Baba wa majeshi yawe yo. Hakuna. Haleluya. Wewe ni Mungu. Yawe, Amba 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 Yawe.
Wakati wote wa maombezi, miujiza ya papo kwa papo ilionekana. Hakika ni kipaji kikubwa cha ajabu cha mzee wa
Merci sana, merci sana, merci sana, hey, merci sana, merci sana, merci sana, merci asubuhi, Amba Yawe, Amba Yawe.
Mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza muita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Yamegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaliona bango kubwa la Mchungaji Antony Lusekelo likielekeza mahali kanisa lilipo. Na upande huo huo bango lilipo utaona madereva taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.